Yaani hata siamini kweli eti mechi ya leo tena eti tumeikosa. Yaani jamani, kwa kweli jamani, jamani, hivi kweli tutakuwa tunaishi kwenye maisha ya design gani? Hii ni kama mechi ya nne hivi eti huyu mtani anatuweka tu, anatuweka tu, anatushenenta, anatushenenta. Yaani hata siamini kweli tunashenentwa kwa awamu nne zote hivi na hii timu. Timu ya wenda wazimu kabisa hii ni wewe tunaweza tukawatandika vizuri kabisa. Yaani hata siamini huyu Kijili, afu yule mwehu na Yesu alikunywa visungura siku ile. Amewezaje kujifunga? Yaani hivi mchezaji kweli unajifunga? Anashindaje kuokoa ile mpira kweli? Yaani hata ningekuwa ni mimi pale nimekaa golini kweli ningeokoa lile goli. Yaani siwezi kabisa kukubali. Yaani huyu Kijili tutamtafutia Baby Jones. Nadhani Baby Jones itamfaa au tumpeleke kwa Pididi akakae naye nini akamsalimie. Hiyo itakuwa tumtafutie trip ya kwenda kufanya zoezi la kukutana na Pididi. Labda maybe ataelewa maana gani tunamaanisha sisi wana Simba. Wana Simba tumeumia kweli kweli. Pumbavu zake. Acha niendelee kujiwazisha wazisha hapa ni angalau nitoe stress hapa maana hata sielewi.
Hatujitambi, hatujivuni, Yanga mbele kwa mbele, hatujinyongi na tukondi, Yanga mbele kwa mbele. Yani Yanga bwana inakupa furaha saa zote. Yani saa zote unasikia kunenepa tu kama vile unataka kuota kitambi ambacho hata uelewi. Yani unaweza ukajihisi kama vile yani unaweza ukashangaa hata kishundu kimekutoka yani. Maana unajikuta unanenepa tu kitambi au hata kishundu. Kwani unajali nini sasa? Yanga ukiwa unashabikia bwana, yani wewe unajihisi kunenepa tu, unaishi afya njema, unajihisi kama vile yani unaenjoy tu. Sasa hapa moja kwa moja nenda zangu kitaa pale nikamkute zangu mtani kwanza, nikamchambe kwanza, nikamcharua maana nimemisi. Yani muda mrefu kweli msimu umekatisha hapa hata tujaonana. Sasa ngoja kwanza nikamuone maana haiwezekani bwana. Yani hapa lazima nimtafute mtaa mzima mpaka nimpate leo. We. We mtani.
Na mama Aisha, kumbe ni wewe. Mtani vipi? Uko poa lakini?
Mama Aisha bibi yako mtizame na bichwa lake kule. Unamuita nani Mama Aisha? Kwanza utakuwa ushaweuka wewe. Yaani na lile goli tena mmejifunga. Sasa nyinyi mtakuwa na tabia gani mbovu mbovu hivyo za kujifunga hata wenyewe? Maana tumehangaika tuwashenente sisi wenyewe mkaona bwana wanatujia sana golini kwetu, wanatutafuta tafuta mno. Basi watu tujishenyente wenyewe. Haya mmejishenyenta sasa. Mnajisikiaje kwa goli lenu?
Tunajisikia buheri wa hali mke wetu. Maana naona unaniletea letea shobo shobo za kijinga kijinga hapa. Au unataka nikugaie Baby Jones uende ukaitumie huko nyumbani kwenu eti? Embo ondoka zako bwana hapa, muangalie kule na bichwa lake. Au nikupeleka kwa Pididi mkashirikiane nini kuzungumza mazungumzo mkiwa mnaangalia movie. Acha leta kuleta leta shobo. Nenda kakae ufanye mambo ya kujenga taifa huko. Kwanza mpira wenyewe ni haramu. Unamuelezea mambo ya haramu haramu ili iweje? Nenda huko na jezi yako hiyo inayofanana na majani huko na miti. Unatembea barabarani hata unaweza usionekane watu wakahisi kama vile ni majani yanatembea njiani, kumbe ni mtu kavaa jezi. Hebu toa kule na mustache wako huko usiokuwa na afya huo. Peleka kule kichwa chako kinachofanana na choo cha chooni, maana kinang'aa kipara na hata kijawahi kuota nywele tangia umezaliwa. Hebu niondolee bwana kome lako hapa, nisije kaanza kukucharua charua hapa. Peleka kule bicho lako bwana kwa mkeo.
Najua baba, hiyo ni stress. Stress itakuua baba. Punguza jazba, punguza jazba. Nakwambia hivi, hiyo za stress zitakuua. Na safari hii hatuwaachii hata pumzi. Mkikutana na sisi tena awamu ya 5 tunawaeka tunikushenenta. Na sisi tutakuwa tunawapelekea moto sana. Tunawaachia wenyewe. Unashangaa tu mtu fulani anajishenyenta mwenyewe. Na safari hii tunataka hata Kibu ajishenyente, maana ana kiherehere yule. Anajiangusha angusha tu. Eti anafika kwenye 18 linatafuta penalti tu, linajitupa tupa chini. Kama limwenda wazimu vile, kali nguruwe pori, eti pu kule, pu kule, linategemea litapewa penalti. Refa anakuambia kaona nyie wewe hunye mko jamaa, hamna kubeba mtu. Hakuna mbeleko safari hii. Lazima mtafute goli kwa nguvu zenu. Hamna kubeba bebwa. Aja mmehangaika mjabebwa, mnajishenenta wenyewe. Yaani safari hii ni moto kwa kwenda mbele na tutahakikisha hatufungwi mpaka tunachukua kombe.
We mama Aisha, ondoa komwe, nishakwambia. Ondoa komwe lako hapa, nitakubadilikia sasa hivi. Toa komwe lako hapa. Kwanza mke wako mwenyewe ana shenento huko na mfaume kinyozi, alafu bado unaendelea kuhangaika hangaika na mipira. Mipira itakusaidia nini? Mka ukoe ndoa huko. Mtu mwenyewe atakushenenta uwezi sasa safari hii unashenentewa alafu bado unaendelea kuhangaika hangaika eti tumeshenentwa tumeshenentwa. Hangaika naye kushenenta mkeo huko. Mwangalie kule mfaume ndo anakusaidia kule kukutunzia. Na vitoto vyako vitakavyozaliwa sasa safari hii sijui vitakuwa vya videzaini gani. Maana yule mfaume nakwambia sura yake imekunjika, nakwambia kashazeeka na wakati huo ni kijana. Vitoto vyako vitazeeka tangia vikiwa vichanga. Nenda kule katunze familia bwana huko, kamshenyente mkeo, acha kuhangaika hangaika na mipira. Mwangalie kule kwanza, ndio tumejishenyenta wenyewe tu, sijakataa ndio. Na Kijili tutampeleka akamsalimie Pididi vile vile. Maana naye ana kiherehere. Anakaa golini, baada ya kulinda goli ataangalau ajitahidi azuie, anajifunga yeye mwenyewe. Sasa ni nini hicho anachokifanya? Yule ngoja tu tutamtafutia Baby Jones tena yeye mwenyewe ndo azibebe azipeleke kwa Pididi wakaangalie movie.
Unasemaje wewe mke wangu na kinyozi mfalme nini kimetokea? Wewe Kijili kwenda kwa Pididi mimi nihusu.
Umesema Mfaume hapo, nimemsikia kinyozi Mfaume na mke wangu wanashenenta.
Sehemu zingine hauwezi kusikia vizuri, ila hapo kwenye kinyozi Mfaume na mkeo nilijua tu utapasikiliza vizuri. Haya, ondoa komwe lako uende zako huko. Nilikuwa nakudanganya ili unisikilize unielewe. Haya, peleka komwe lako nyumbani huko. Hakuna cha mtu yote anayeshenentwa hapo nyumbani kwenu. Wewe nenda kwa mkeo bana, katunze familia. Achana haya masuala ya mpira. Na ukiendelea kunichokona chokona tena hapa nitaongeza lingine litakutofyola vizuri ubongo wako huo. Maana uweze ukajishikilia ukaenda zako nyumbani. Haya, peleka kikombe hicho, uso wako wenyewe haueleweki eleweki. Haya, peleka kikombe kwako huko nyumbani kwako. Ondoka.
Hatujinyongi, hatujivuni, Yanga mbele kwa mbele, hatujinyongi, hatujivuni. Sasa mtani, mimi na sepa zangu ndio naona kimekuuma mpaka ukasingizia kwa kinyozi Mfaume, lakini haina neno bwana. Next time round ya 5 mjikaze sasa, mjitutumue vizuri, labda mtajitahidi mtafunga taka moja basi, afu sisi tutafunga 4 au 5 zile zile mnataka eti.
Ila kusema ukweli kweli kimetuuma. Yaani kweli awamu zote nne kweli mnatushenenta. Yaani sijui hata tutafanyaje. Lakini ule kijili yule lazima tumkutanishe na Pididi wakaangalie movie.